Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Salla alayka Allahu ya fajr alhuda ta'adada hamdin fil qulubi taraddada adaa bika alkaunu fa'ishta mumajjada وفارقتنا بجسدك ولا زلت سيدا. عليك سلام الله في كل لمحة فقد ماتت الأسماء إلا محمدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، أحباب رسول الله، أحييكم بالتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu kina baba kadhalika kina mama, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Mazungumzo yetu ya leo yatatokana na anwani ifuatayo: Nabiyuna Muhammad afdaluna baitan wa nasaba. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora wetu wa nyumba na nasaba. Yani mtume anatoka katika nyumba bora na anatokana na nasaba iliyokuwa bora. Nasaba yake mtume sallallahu alaihi wasallam sio kama yangu na yako. Watu wa sira wanatuambia nasabuhu yaudu kullu mukhar, nasabu yake mtume sallallahu alaihi wasallam yanarejea kila aina ya mambo matukufu. Wa huwa min nikahi la min sifahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatokana na ndoa, hatokani na zinaa. Yani Amina mama yake mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdallah baba yake mtume, hawa walioana, ndio akapatikana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tunasema mtume wetu Muhammad afdaluna baitan wa nasaba, ni mbora wetu wa nyumba na ni mbora wetu wa nasaba. Abauhu sadatu nnas, mababa zake mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni mabwana wa watu. Wa ajdaduhu ruusul qabail, na mababu zake mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni viongozi wa makabila. Mtakumbuka pamoja na mimi wakati mfalme Abraha alipokusudia kwenda kuivunja Al-Kaaba na akaandaa msafara wa jeshi la tembo, aliyekuwa akisimamia Al-Kaaba alikuwa ni Abdul Muttalib. Alikusanya ngamia wake akasema, hawa ndio ninaowamiliki mimi, lakini jengo hili yuko anayelimiliki, ndio ninayemwachia na ndiye atakayelilinda. Ndio kile kisa wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Mahallu shahid, ajdaduhu ru'usul qabail, mababu zake Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ndio viongozi wa makabila. Hata katika zama za ujahilia kabla ya Uislamu, waliokuwa wakiwanywesha maji mahujaji ilikuwa ni familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia jamau makarima, wamekusanya mambo matukufu mengi. Wastaula ala maali al-umur, na wakatawalia mambo matukufu. Falan tajida fi Abdil Muttalib ma yaib. Hata siku moja ukifuatilia nasaba ya Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi ukakuta kasoro. Wa hakadha dawalika ila Adam alayhi salam. Na hivi ndivyo ukifuatilia utakuta nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakwenda mpaka kwa Nabiyullahi Adam alayhi salam. Na ndio maana tunasema Nabiyuna Muhammadun afdhaluna baitan wa nasaba. Mtume wetu Muhammad alikuwa ni mbora wetu wa nyumba na alikuwa ni mbora wetu wa nasaba. Anatoka katika nyumba iliyokuwa bora na anatoka katika nasaba iliyokuwa bora. Na ndio maana mmoja katika washairi akaisifu nasaba ya Mtume akasema, nasabun kaanna alayhi min shamsi duha nuran min falaqi sabahi umuda. Yani nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ilivyo bora na ilivyokuwa nzuri, utadhani ni jua la wakati wa dhuha linapochomoza likaonyesha viguzo vya nuru kutokana na kupambazuka kwa asubuhi. Huyu ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa nini mtume anatoka katika nasaba iliyokuwa bora? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyepanga atoke kwenye nasaba hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin. Hakika Mwenyezi Mungu amemchagua Adam na akamchagua Nuhu na akawachagua watu wa Ibrahim na watu wa Imran juu ya walimwengu. Ukiyafuatilia vizuri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaona alipotaja uchaguzi wa Adam na uchaguzi wa Nuhu hakuweka neno ala. Alisema inna Allah astafa Adama wa Nuha, lakini alipofika kwa Ibrahim akasema wa ala Ibrahim. Kwa nini alisema wa ala Ibrahim? Alichaguliwa Ibrahim pamoja na kizazi chake. Ibrahim ndiye aliyemzaa Ishaqa, ni mtume. Ishaqa akamzaa Yaqubu, ni mtume. Yaqubu akamzaa Yusufu, naye ni mtume. Ndio mtume akatuambia Yusufu Al-Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim, ni mkarimu mtoto wa mkarimu mtoto wa mkarimu mtoto wa mkarimu. Yani ni Yusufu ibnu Yaqub ibn Ishaqa ibn Ibrahim alayhi salam. Lakini ukitazama upande wa Hajira, Ibrahim akamzaa Ismail, kizazi cha Ismail kikaenda mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hata wafasiri wa Qur'ani walipokuwa wakifasiri inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim, wakasema inna Allah astafa ala Ibrahim minhum sayyidul bashar wa khatamul anbiya'i ala al-itlaq Muhammad. Wakasema hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Ibrahim na miongoni mwao akiwemo bwana wa viumbe na mwisho wa manabii ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana tunasema mtume wetu Muhammad afdhaluna baitan wa nasaba, alikuwa ni mbora wetu wa nyumba Na ni mbora wetu wa nasaba. Anatoka katika nyumba iliyokuwa bora na anatoka katika nasaba iliyokuwa bora. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la ziltu antakilu min aslabi tahirin wa ataqallabu fi arhami tahirat min ladun Adam alayhi salam ila an waladatni ummi wa lam yamsasni shay'un min sifahi aljahiliya. Tumsalie Mtume. Anasema la ziltu antakilu min aslabi tahirin, sikuacha kuwa mimi nikihama kutoka katika migongo ya wanamume waliotakasika. Wa ataqallabu fi arhami tahirat, na nikawa nikijigeuza geuza katika matumbo ya uzazi ya akina mama waliokuwa watakasifu. Min ladun Adam, tangu kwa Nabiyullahi Adamu alayhi salam, ila an waladatni ummi, mpaka akaja kunizaa mama yangu. Walam yamsasni shay'un min sifahi jahiliya, na wala hakijanigusa mimi chochote miongoni mwa machafu yale ya kijahilia. Hii ndiyo nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini katika maneno yake mengine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha astafa ala Ibrahima, hakika Mwenyezi Mungu, inna Allaha astafa Ibrahima, inna Allaha astafa min Ibrahima Ismail, hakika Mwenyezi Mungu amemchagua kutokana na Ibrahim Ismail. Wastafa Kinanata min waladi Ismail, na akamchagua Kinana kutokana na watoto wa Ismail. Wastafa Quraishi min Kinana, na akamchagua Quraishi kutokana na Kinana. Wastafa min Quraishi bani Hashim, na akawachagua kutokana na Quraishi bani Hashimi. Wastafani min bani Hashimi, na akanichagua mimi Muhammad kutoka katika ukoo wa Bani Hashim. Fa ana khairukum baitan wa nasaba, basi mimi ni mbora wenu wa nyumba na ni mbora wenu wa nasaba. Na ndio maana Sayyiduna Jaafar al-Barzanji akasema, wa akrim bihi min nasabin taharahu Allahu ta'ala min sifahi al-jahiliya. Ikirimu nasabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitakasa na akaisafisha ikatakasika kutokana na machafu ya kijahilia. Kwa hiyo tuliomkusanyikia hapa, afdhaluna baitan wa nasaba, ni mbora wetu wa nyumba na ni mbora wetu wa nasaba. Anatoka katika nyumba iliyokuwa bora na anatoka katika nasaba iliyokuwa bora. Miongoni mwa faida tunazozipata katika vikao hivi ni kumsoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani tutakapomjua mtume tutampenda, na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam minal iman, ni katika iman. Hivi kama wewe hauna imani utaishi vipi siku yako ya kwanza kaburini? Maana ile siku yako ya kwanza kaburini, swali la kwanza utakaloulizwa, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, ulikuwa unasema nini juu ya huyu mwanamume? Mwanamume anayekusudiwa pale ni nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ulimpenda na ukamwamini na ukafuata nyenendo zake, utaletewa picha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na majibu yako yatakuwa nilikuwa nikisema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Lakini pia mapenzi yanakufanya wewe umtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Lianna almuhibba liman yuhibbu muti'u, kwa sababu mwenye kupenda huwa ana kawaida ya kumtii yule anayempenda, na mapenzi yetu sisi yanatakiwa yawe fauka kulli almahabba, zaidi ya kila tunachokipenda. Hapo ulipo wewe ukijifanyia tathmini ukaona ya kwamba kuna vitu vingine unavipenda zaidi kuliko unavyopenda mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mapenzi yako kwa mtume hayajakamilika na imani yako bado haijakamilika. Siku moja Katika hadithi aliyoikhariji Imamu Bukhari kutoka kwa Abdullah ibn Hishami, anahadithia Abdullah ibn Hishami anasema, kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa akhidhu biyadi Umar ibn al-Khattab, na Mtume alikuwa ameushika mkono wa Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, ewe Mtume wa Allah, mimi nakupenda sana wewe kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Yani Umar ibn al-Khattab anaipenda zaidi nafsi yake kuliko anavyompenda Mtume. Hivi unadhani Mtume alisema nini? Alisema, la ya Umar hatta akuna ahabbu ilaika min nafsika. Hapana ewe Umar, imani yako haiwezi kukamilika mpaka mimi Mtume niwe napendeza zaidi kwako kuliko nafsi yako. Umar ibn al-Khattabi akajituni, akajikagua, akajikuta anampenda zaidi Mtume kuliko anavyoipenda nafsi yake. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alana ya Rasulullah la anta ahabbu ilayya min nafsi, hivi sasa ewe Mtume wa Allah, wewe unapendeza mno kwangu kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alana ya Umar, hivi sasa ewe Umar ndiyo imani yako imekamilika. Sasa wafasiri wa hadithi wanasema, wa mimma yulahadhu fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam la walladhi nafsi biyadihi, miongoni mwa kile kilichogundulika katika tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomkatalia Umar akasema la walladhi nafsi biyadihi, kilichogundulika hapa aqsama sallallahu alayhi wasallam wa huwa sadiqu fi kulli ma yaquluhu walau lam yaqsim. Mtume kaapa na hali ya kuwa yeye ni mkweli hata kama hajaapa. Manake tunaambiwa Mtume wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka Mtume ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kulikuwa hakuna haja ya Mtume kuapa, lakini kwa nini kaapa? Tunaambiwa walqasamu au walhalafu yufidu taakidu alkalam, kile kiapo kinafidisha kutilia mkazo yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapomsoma Mtume tukaisoma nasabu yake, basi tunajenga mapenzi, na tunapojenga mapenzi itakuwa ni sababu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jazakallahu khair. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie katika haya yote tuliyojifunza, kwani yeye ndio waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.